Maazimio ya kikao cha Jumamosi yalikuwa mazuri sana na yalikuwa hayamlengi mtu, yalikuwa nataka kupata taarifa ili kujiridhisha. Maana sasa hivi hoja iliyopo ni kwamba hela zimeliwa. Sasa ulihofu mwenyewe kwamba tusije tukawatuhumu watu wamekula hela wakati taarifa ipo, kwa sababu hata waheshimiwa walisema kwamba kuna vifaa vimenunuliwa vipo, vikaagizwa vije, lakini hawakuja, hawajaja. Tunakushukuru kwamba bado hujakata tamaa na bado lengo lako unataka litimie, na sisi tunakuunga mkono kwa haya uliotushauri, kamati za shule na chama kama msimamizi wa ilani, tunakushukuru. Kitu ambacho tunakisema sisi kama kamati za shule, tulianza mchakato na taarifa kwa mkurugenzi zipo pia mpaka sasa hivi tunavyoongea, ila walituambia tuweke nyama. Nyama zitatokana na vikao hivi vya leo. Kwa hiyo baada ya kikao hiki cha leo ambacho tutakaa hizi kamati zetu, ndipo tutampelekea mkurugenzi, na anatusubiri. Alituambia tuende wakati wowote. Kwa hiyo wewe si kwamba umebuni kitu ambacho hakipo, ni kitu ambacho kipo na ambacho tayari tulisha mtaarifu na mkurugenzi anayo hiyo taarifa.
Tuhuma hii nasema tena inamwendea moja kwa moja mtendaji wa kata. Kwa nini anakwepa kuja kwenye vikao? Anawasababisha sasa hata wenye viti wasije kwenye nini? Kwenye vikao. Kwa hiyo popote alipo mtendaji wa kata, tukuombe mwenyekiti wa chama, kamwambie mtu wako aje. Ni mtu wako yule, mwajiri wako. Kwa sababu hajachaguliwa na wananchi, kwa hiyo anakuja kufuja mali za wananchi pasipo sababu zozote. Sasa amekwepa vikao vinne. Tunamuomba aje mapema, tunaagiza aje hata Jumatano. Jumatano au Jumatatu, sisi tuko tayari muda wote, hata kesho. Hata baadaye saa 10 tuko tayari. Tunakuomba. Hawezi kukushinda. Chukua polisi, kamata, weka ndani, aje kwa kulazimisha.
Sawa sawa.
Magufuli anasema tii sheria bila shuruti.
Ndio.
Sasa kama yeye anataka shuruti, basi chukua polisi, tafuta alipo, akamatwe, weke ndani, kwa sababu imedhihirika. Kwa nini tuanze kuzunguka?
Ndugu wajumbe mliomo humu ndani, mambo yote haya tunayafanya ni chini ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hata angepita mtu wa chama gani, anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na msimamizi mkuu ni mimi ninayeongea. Popote nina nafasi ya kuingia na kukagua, haijalishi ni nani. Sasa leo hii tuko hapa na kamati yangu, si kwamba tumeanza leo hili. Sisi tumeingia mpaka kwenye ofisi hiyo ya mheshimiwa diwani kutaka tupate taarifa ya mapato na matumizi kuhusu hela hii milioni 10 imetumikaje, kwa sababu sisi kama chama vile vile tumehusika katika kujenga hivi vyoo hapa shuleni, tukajenga kutoka chini mpaka kwenye lenta. Sasa milioni 10 ambayo imekuja baadaye imetumikaje? Tukawaambia tunahitaji taarifa ya mapato na matumizi. Wakati wanaendelea, kuna mambo ambayo aliyaomba mheshimiwa diwani kwamba watatuletea kila kitu, hayakutekelezwa. Lakini tufikie tulipofikia sasa kwamba hili jukumu ni letu sisi sote, ni letu sisi sote. Kwa hiyo inapofikia mahali, ndugu mdau wa elimu, na si hapa tu katika kata hii, inaonekana kata hii kuna mazoea katika shule nyingi, na tunapohitaji taarifa si kwamba ODC tu, mpaka wenye viti wetu ujenzi wa ofisi zingine haionyeshi balance ya mapato na matumizi, kila ukitaka ni chenga.
Yes.
Sasa tukasema itafika mahala ambapo sisi tulipozungukia miradi yote hii, tukisha choka tunaanza na mmoja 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 mpaka wote watakuishi.
Na mimi kama mdau ambaye nashughulika na elimu, na mimi huku ni nyumbani, nilikuja Kuona kwamba kuna tatizo, na tatizo nilivyoliona, kazi yangu ilikuwa ni kuibua sasa, sio kumlalamikia mtu. Sasa katikati hapo ndio tukapata taarifa kwamba kuna hela ya serikali iliingia milioni 10, na wote walikiri hapa, kuanzia diwani, mwenyekiti yupo hapa, hao wajumbe wa DC wapo hapa, walikiri kwamba fedha iliingia. Malengo yangu ya kuwaita ya kuingia sisi ni wajumbe kwenye kamati za shule huko. Kama ni wajumbe, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha shule inakwenda kwenye maendeleo. Na ndio maana leo sasa kama diwani hajatupa mrejesho, sisi hatuna ugomvi naye na ofisi yake hatuna ugomvi naye. Sisi hawa wenye viti wa kamati ya wazazi tunatoka na miniti, kwa sababu na wakati nakuja kusaidia nilipitia kwenye kamati ya shule. Sasa manake obviously lazima mradi ukamilike, na nani wa kukamilisha ni mimi. Kwa mimi lazima nikamilishe huu mradi, watoto waweze kujisaidia au watoto waanze kutumia kuhudumia hivi vyoo. Kwa hiyo kikubwa leo sasa manake issue za kufuatilia, nimemwona mwenyekiti wa CCM wa kata yupo pale, yeye ndio msimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi wa kata. Tumeanza kwa upole, tulitaka kubalance, kila mtu aseme matumizi na mapato ili tusimtuhumu kwamba amekula ama hajala. Tulikubaliana kwa kikao cha mwisho hapa atuletee mchanganuo, na tukakubaliana mheshimiwa diwani, kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata, aje atusomee. Na bahati nzuri WDC kubwa, kama mkoa mjui kwamba kata hii inaendeshwa na Chadema, lazima tuseme moja kwa moja. Kwa hiyo WDC yote, hata wenye viti na mzee Mwakaje yuko hapa ni Chadema, hata mwenyekiti mwingine tena ni Chadema. Kwa hiyo inawezekana labda wao walikuja na sura ya kisiasa kwamba waliniona labda mimi ni CCM, wanataka kuhamisha mambo, kumbe maendeleo hayataki. Mimi kwa haraka haraka, kwa mtazamo wangu, kitu ambacho sio vizuri. Mimi ningependa sasa kwamba malumbano yao yaendelee huko, mimi kama mdau nikamilishe kazi niliyopewa na Mungu. Sasa kazi ya kufuatilia sio yangu. Mmechagua wenye viti, mna kamati za shule za, na ndio maana nimekupointi na mwenyekiti wa kata ya CCM. Hiyo kazi yenu, mtakaohukumiwa ni nyinyi. Mimi nitakuwa nimemaliza kazi yangu duniani ya kutekeleza maazimio ya Mungu. Kwa mimi narudia tena, habari za huko kwenye kata yenu, habari za mtaa wenu, mimi hazinihusu. Mimi yanayonihusu ni maendeleo. Mimi nitaendelea kufanya hiyo kazi na nitahakikisha kabla mwezi wa 7 tunamaliza hivyo vyetu. Sasa tamko langu ni nini? Hiki nilichowaonesha mimi ndicho mkakifanye kwenye kata yenu yote. Msikubali maendeleo ambayo serikali inayachochea yakawa yanachezewa na watu.
Kwamba fedha zilizotolewa milioni 10 zimetumikaje au zilipata au
Hata kama huja nini kikao, yaani
Ndio nasema hivi, hata siwezi kutoa taarifa yote kwa sababu sikujiandaa kuzungumza na nyinyi, wala sina taarifa yote kuzungumza na nyinyi, wala sina idhini ya mkurugenzi ya kuzungumza na nyinyi.
taarifa zako kwanza zitoka kwa mkurugenzi.
Taarifa zangu zinatoka kwa mkurugenzi.
Vikao vya mapato na matumizi kwenye kata yako umesoma?
Mimi soma taarifa za mapato na matumizi kwenye kata. Leo soma taarifa ya mapato na matumizi mtendaji wa mtaa na mwenyekiti wa mtaa.
Kwenye ODC wewe umesoma?
Kwenye ODC sisi tushasoma. Maana ODC ndio iliyoandaa kila kitu, budget ni kila kitu.
Na vipi kwenye hichi kikao walikuita?
Sijaitwa kwenye hicho kikao mimi.
Ni ngapi? Vile vyoo kwa nini vimesimama lakini pale? Vile vyoo viendelei na wanadai kwamba hela zilifujwa. Kwa nini vimesimama?
Ndio sasa siwezi nikazungumza chochote hapa kwa sababu mimi sikuwa na taarifa, sikujua kwamba nakutana na nyinyi kwa ajili ya kuzungumza swala lolote kama hili.
Lakini hilo unalijua, lakini kwamba vyoo vimesimama.
Hata kama lipo, lakini hatukujiandaa kwamba nakuja kuwapeni taarifa. Maana unapompa mtu taarifa, mpe taarifa iliyo kamili kwa sababu tayari kumeshakuwa na tatizo katika hili swala. Si kama mnanielewa.
Ni nini mtendaji ambacho kinasababisha hizi taarifa zinachenga chenga? Ukienda kwa huyu anasema mtendaji, ukienda kwa huyu anasema mwenyekiti wa kamati, ukienda kwa huyu, yani kuna shida gani ambayo ipo katika ile kata?
Hakuna shida yoyote ile. Yaani hakuna shida yoyote ile.
Kwa nini sasa amui wa wazi kutoa taarifa?
Isipokuwa inaonekana kuna conflict. Ndio changamoto. Sasa siwezi nikazungumza chochote kile kwa sababu inaonekana kuna conflict. Mimi sitaki kugombana na watu kwa kupitia vyombo vya habari.
Fedha si kana kwamba zimepotea, fedha zipo na zinaendelea kutumika mpaka sasa. Zililetwa milioni 10 na walikaa kwenye ODC, mtendaji aliwaitisha kikao ODC akawajulisha wajumbe wa ODC ujio wa fedha zilizofika. Zimefika milioni 10. Kwa hiyo zile milioni 10 zinagawanywa milioni 5 Nero na milioni 5 Mapambano. Na miongozo ya zile fedha ililetwa kutoka kwa mkurugenzi kwamba zile fedha zitumikeje. Sasa nashangaa ni kikao gani ambacho kinazunguka kinasema watu wamekula fedha.
Usimamizi wa vyoo, wewe kama diwani unasemaje usimamizi wa lile zoezi zima la ujenzi wa vyoo?
Ujenzi wa vyoo naona unaenda vizuri. Naona unaenda vizuri.
Kama fedha zimeingia toka mwezi Desemba mpaka hivi leo mwezi wa 5, vyoo havijakamilika, tatizo ni nini?
Mimi nafikiri pale tatizo labda ni usimamizi. Unajua usimamizi uko vipi? Kutojua wenye viti kazi yao ni nini. Wenye viti wa serikali za mitaa.
Anayesimamia ni nani?
Ni wenye viti wa serikali za mitaa kwa sababu ndio waliopewa majukumu na ODC kwamba wakasimamie.
Fedha mmeshawapa zote
Hawapewi fedha. Zile fedha zilipoingia kwenye kata walipewa mwongozo kwamba vipelekwe vifaa kwenye ile mitaa.
na vifaa mmevitoa.
Vipelekwe vifaa na vifaa vyote viko kwenye mitaa yao kwa ajili ya ujenzi wa vile vyoo.
Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka katika msimu huu wa Pasaka.